Wimbo wa Siji wa Zuchu ni kweli Rayvanny alikuwepo kwenye huo wimbo. Ni maneno ya producer S2KIZZY. Endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa. Subscribe, weka alama ya kengele ili uweze kupata notification mapema zaidi pindi zinapowekwa. Tunaendelea. Producer S2KIZZY ametueleza kuwa ni kweli kwenye ngoma ya Siji ya Zuchu kulikuwa na verse ya Rayvanny, lakini mambo yalitokea ikashindikana kutoka ngoma hiyo kukiwa na verse, kukiwa na sauti ya Rayvanny. Wakati akijibu maswali S2KIZZY kuhusiana na mambo tofauti tofauti ambayo yametokea kwenye muziki wake, ambapo producer huyo nguli kwa sasa barani Afrika anadai kwamba kitu ambacho wengi hawakijui. Baada ya kuwa anajibu swali lake, anasema kitu pekee ambacho wengi hawakijui ni kuwa wakati wimbo wa Siji wa Zuchu unatengenezwa, basi mle ndani kulikuwa na vesi ya Rayvanny, lakini kuna mambo ambayo yaliweza kutokea na ngoma hiyo haikuweza kutoka ikiwa na sauti ya Rayvanny, na yeye hajui ni nini ambacho kilitokea. Je, ni kama walimkata au ni vesi hiyo ilitakiwa itolewe kutokana na kile ambacho yeye mwenyewe hakijui. Lakini kwa mjibu wa S2KIZZY anadai kwamba kwenye ngoma ile ya Siji ya Official Zuchu kulikuwa na vesi ya Rayvanny, lakini mambo yalitokea ikashindikana kutoka ngoma hiyo kukiwa na sauti ya Rayvanny. Kwa mjibu wa S2KIZZY anadai kwamba yeye kilichofanyika pale, ule wimbo ambao ulikuwa umetengenezwa ukiwa na vesi ya S2KIZZY, ikiwa na vesi ya Rayvanny, basi haukuweza kutoka. Kuna mambo yalitokea, lakini baadaye akajikuta wimbo unatoka ukiwa na sauti ya Zuchu peke yake. Wimbo huu ambao una takriban kama miezi 2 toka ulivyotoka, wimbo uliweza kupokelewa vizuri zaidi na wengi wakiupa maua yake kwa kusema kwamba Zuchu ameweza kuingia kwenye mioyo ya watu, ambapo wengi wameweza kupokelewa kutokana na ujumbe uliopo kwenye vesi hiyo. Aliweza kuzungumza S2KIZZY baby.